Main purpose ni gani?
Ukipigana na bibi yako hizo vitu.
But mi najuanga chief anaweza kuokolea sana.
Chief, Actually kitu muhimu na chief, kuna kesi zingine za kifamilia mnaendanga kwa chief.
Ushago.
Chief hata ana advice. Endeni home muongee, msolve kama familia. Si lazima mnini. Si lazima muongee.
Yani kuna kesi zingine usipeleke kwa court.
Yeah.
Zingine za chief.
Homicide ni kuua mtu, kumpiga mavisu nini hizo vitu.
So yeah, okay, hiyo umepata. Homicide ni killing another person, yani within Ulikuwa intent kuua.
Kumuua tu.
Na manslaughter is without that intent. Ulikuwa like au kuwa umeplan ile like kuua. Pia kuna incident ya jamaa waliletana juu na family and then yeye mwenyewe akazika mamake kisolo.
Kijana kichwa ngumu sana huyo.
Ni kijana kichwa ngumu kivipi bro?
Sana.
Aje?
Sijui nini aliulizana na wasee by the way. Haikuwa clear, but sielewi nini aliulizana na ilikuwa ni familia. But watu wakiwa huko kwa mochari alikam na nduthi. Watu wa nduthi akamwekelea kwa sanduku. Akaekelea sanduku kwa nduthi, akaifunga na akaenda.
Who prepared the body of Jesus for burial? We Mkristo, wacha kuniangalia hivyo.
Alikuwa anaitwa
Sijui nitoe pesa ama vipi?
Utaumia.
Ah, nitaumia?
Ah, utaumia.
Nisitoe pesa?
Utaumia.
Nisitoe mashilingi?
Toa, toa.
Eh? Nitoe?
Utaumia.
Welcome to the Mortician Talk. And today, my G, my G, my G. Today tulikuwa pale street. Unanipata?
Sikuwa.
Au kuwa huwezi kuwa. Utaachaje tu? Sasa tuko street, wewe uko tu baby I love you.
Ah. 1 2 1 2.
Man two one two wapi? Lakini bado nimeona kazi yako pia umefanya fiti sana.
Ndio, zangu hizi.
Yeah. Yeah, kuna ingine pia iko pale. Iko wapi hiyo ingine hiyo? Ah, chana hiyo si alifanya.
Silete wengine chafu.
Bro. Naona pia kazi umefanya fiti hapa actually.
Si ndio? Kitu safi.
So msee akidai kitu kaa hii, unapatikana wapi? Social media zako ni gani?
Ah,
Hawakufollow.
namba ndai.
Si useme hapo iandikwe hapo.
Nawapatia namba, nawapatia namba.
Na nimeona kazi iko fiti, rangi pia iko. Hii sasa ndo natokea nayo next week nje. Yeah, nimeona kazi umefanya fiti.
Acha itulie hapo hata.
Itulie, si ndio? Waone.
Si ndio?
Kijana una mbwembwe 90.
Mbwembwe. 90.
Ongeza. So this is the work of my G, Joji, the co-host, yeah. Naona kazi umefanya fiti.
Si ndio? Imetokea fiti sana.
Imetokea fiti, hata hii nimeona imenibamba hii. Hii imetoka fiti sana.
Kwa kunywa nao sasa.
Ai, kwani ni siri? Saa hii ni pesa. Mortician with Money season 2. Ai, unanipata?
Haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi. Tunaitandika kuitandika, wacha ikae hapa. Producer anaweza vaa pale nyuma. Just muonangi viti. So today nilikuwa na maswali tu tano nilikuwa nauza wasee.
Huko nje sasa.
Na pesa huko nje na pesa zangu zikaisha. Nikarudi. Nataka tu
Ulitoka huku na 50K.
I tell you.
Wakamaliza.
Swali moja, bao.
Ah. Watu wametajirika huku nje.
Ai, watu wamekula tu lunch na mimi.
Eh.
Mungu anasaidia.
Awe nao umekuja kusaidia watu.
Hata ndio naona.
Umekuja kusaidia watu.
Tukawe hapo. So baadhi umehata kitu poa sana and then people pale nje walikuwa like, unajua tulikuwa na ile uoga fulani vile unajua kwenda kuconvince kwanza msee like sijui kama unajua hiyo sales ya haraka haraka.
So kama leo nimehata utajiri.
Umeona wale jamaa wanauzanga ni hawking, wanasemanga ni sales but ni hawking.
Si,
Ile ni aje nauza mafuta hapa. Hiyo design inakwanga hawking lakini wanasema ni sales.
oh. Yeah, Ile ni ngumu.
Sasa hivyo ndio tulikuwa leo.
Wala hii toothpaste inauzangwa 999 lakini leo tumekuja na 7, tunauza 70.
Au sasa. So hivyo ndio Na ukibuy mbili
Wamekata 900. Bado unaongezwa ingine.
Na free. So hivyo ndio tulikuwa.
Kiatu huisha. Kiatu inama.
Hapo unauliza jamaa nakwambia I'm a salesperson. No, you are a hawker.
Na suti ya purple.
You are a hawker.
Lakini wala wase ikuwagi rahisi.
But inakuanga pia job fit.
Kuna Ukia msee mlango. Kuna ukia msee mlango alafu
Pata jamaa kona attitude zake.
Kuna hizo ni kaa zile vitu za hii kanisa fulani hapo.
Okay.
Piga watu hodi mlango.
Tusiingie hapo. So hapa nilikuwa na maswali tano ambayo tulikuwa tunaenda kwa street tukiuliza wasee. Na hizi maswali nataka tuchambue one by one. It's going to be a very short podcast to review just the street questioning today. So sione kana kuweka sana.
Haina shida hata ukinieka.
Ambia babe some
On mpaka extra time. Pena ikibidi.
90 minutes. So swali la kwanza ilikuwa who prepared the body of Jesus for burial? Wewe Mkristo, wacha kuniangalia hivyo.
Alikuwa anaitwa
Sijui nitoe pesa ama vipi?
Utaumia.
Ah, nitaumia?
Ah, utaumia.
Nisitoe pesa?
Utaumia.
Nisitoe mashilingi?
Toa.
Eh?
Toa.
Nitoe?
Utaumia.
Who prepared? Pale nilipata majibu.
Mu confuse hizo majina zao kati ya huyo
Huyo nani sasa bro?
kati ya huyu jamaa aliachiliwa mwenye watu walichagua achiliwe. Kuna jamaa watu walichagua achiliwe, alikuwa Barnabas.
Huyo alikuwa anaitwa Barnabas.
Barnabas, no. Kuna ni Bartolomeo ama ni Bartimeo, kitu kaa hiyo.
Bartolomeo, Bartolomeo.
Ni jina kaa hiyo.
Huyo aliosha
Kumba kumrap.
Anaitwa Bartolomeo.
Neno.
My co-host.
Nimenoa.
Umelamba chini mbaya.
Ni nani?
Huyu Bartolomeo ndo Ai, si Peter.
Usiseme ni Peter.
Unajua mtu anaitwa Joseph Arimathea.
Alikuwa anaitwa nani? So unajua sina choice, ndio inabidi tu nimekuamini.
Hapana, unaweza Google. Joseph Arimathea ndo aliendea ile mwili. Akaomba, akaenda kwa Pilato akaomba mwili. Akakuja akaitengeneza na alikuwa na
Aliomba kwa Pilato. Pilato kwani alikuwa na mwili?
alikuwa si unaona ile like baada ya kukufa pale kwa msalaba, yeye ndo alienda kwa authority. Na kulingana na Biblia inasemekana alikuwa ni jamaa tu wealth poor. Juu hadi alikuwa na morgue yake. That is. Iko kwa Biblia bro, tunaweza Google pia.
Na by the way ni interesting ndacha.
Hauna simu?
Ah, ni interesting ndachambua. Ndachambua ni interesting.
So akaenda akaomba hiyo mwili ya Yesu akazike. Umeget? Bila alipewa mwili alikuja akasaidiwa na jamaa anaitwa Nicodemus. Na Nicodemus ni yule jamaa aliendeanga Yesu usiku kwa jela.
Na wewe unicheza wewe.
Aje?
Unaingianga unachambua vitu.
Eh?
Sasa unataka nikae fala, si ndio? Ati sasa mpaka umenitoa kwa nani unaniambia mpaka alienda wapi?
Nakwambia vile alienda sasa anakwambia sasa upate the content.
Kwa nyumba kumi mpaka unajua.
Yeah, usipate tu.
Umekuja kuning'aria?
Ah, si hivyo. Unajua kaa najua. Unanipenda. Hivyo ndio hiyo. Kama ni chopi, kama mimi ni chopi, mimi ni chopi.
Huwezi kosa kujua.
Unajua tujaja complicate things, unaniget? So baada ya Joseph kwenda kuomba hii mwili aitengenezwe, alisema vile inakaa pale si poa. Na mwili ifai kwa msalaba.
Wapi hapo? Ilikuwa juu bado.
Si ilikuwa bado juu.
Ilikaa juu how long?
Ilikuwa hours. Unaniget? So ako like, ai, hii mwili vile imekaa nini?
Ilikuwa mchana bado.
Ilikuwa mchana.
Lakini giza ilikuwa shaka.
Ilikuwa imeshakam. So ako like mortician yani. Huyu ndio jamaa ana prefer ka, huyu ndio huwa mimi na refer the first mortician.
Ndio na kuinspire.
Juu ile design mimi ni generation yake actually. Yeah. Sasa mtu akiniuliza mortician wewe ni wa wapi? Mimi namwambia babu yangu Joseph Arimathea na Uncle Nicodemus.
Walikuwa hapo, ndio hii kitu imetoka.
Walikuwa hapo, ndio hii kitu sasa hii ya maiti ndio kwanza, ndio hiyo.
Inaachianangwa kifamilia, uachianwa.
Hii ni call bro. Unaniget?
So ndo imekufikia.
Ndio imenifikia sasa mi generation.
Kamjuni uka polepole uka
Na pia mimi wangu akikami hivi.
unakaa. Ajakam?
Eh? Nakwambia sasa unaget?
Ajakam?
Sasa niko
Aruka hiyo story.
Ah, si kuruka. Lakini pia unaelewa? Hiyo ndio hii kitu ni ile generational. So huu akaenda akasaidiwa na nani?
Na Nicodemus wakasafisha, wakatengeneza, wakampaka mafuta ile mwili, wakaiwrap vizuri and then akailay kwa tomb yake. Umeniget?
Nini ya historia ya perfume kwa casket ilitoka wapi?
Historia ya perfume kwa casket ilitoka majuu sana sana, but ilikuwa pia pale mbeleni.
Kuna zile I think ni kitu ilianza hiyo perfume kwa kuspray perfume kwa casket.
ilianzanga kitambo sana because Okay, maybe ile perfume walikuwa wanatumia those days haikuwa hii design ya kuspray. Unajua vitu zinaenda zikiimprove. Ni ile mafuta kama ile, unakumbuka Jesus, kuna mahali Jesus alipakwa mafuta na ule demu poko. Si kuna poko fulani tu alikujanga
Mimi hakuna poko najua.
Ah, kwa Biblia wakikula ile Last Supper hivi akantandika mafuta na akamwrap na nywele yake, akapanguza na nywele yake akimuosha
miguu.
Alikuwa poko fulani and then wase wakaongea. So hiyo mafuta inasemekana ilikuwa very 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 expensive those days na ilikuwa na some of perfume. So zile mafuta walikuwa wanatumia zilikuwa na hizo perfume. Juu historia mortician in the Bible hata ianzi na Joseph of Arimathea. Inaanza na Joseph ule wa kwanza.
Joseph mgani?
The Joseph ambaye alirushwa na brother zao, ule aliuzwa na mabro zao.
Oh, huyu mabro zake wakamwonea.
Huyo ndio anaanzanga hiyo story ya
Aliota akaambia mabro wake.
Huyo ndio anaanzanga hiyo story sasa ya mochari. Mambo ya dead nini ndio preserve. Juu kumbuke pale pia yeye ndo alitabiringi na akasema kwamba kuna time itafika, kuna mjamaa atakuja awaokoe from, na mkiokolewa msinizike huku, mnibebe mnipeleke. So hata babake pia alitengenezwa tu hivyo mwili. So hiyo mwili yao zilikuwa unapata zina preserviwa for over, kama mwili yake ilipreserviwa for over 400 years, kama walikuwa kwa wilderness for that time. So hiyo mwili yake bado ilikuwa tu.
Unajua age ya kitambo ilikuwa different na saa hii.
Yeah, so
Kitambo watu walikuwa wanaishi sana. Nani aliishi sana kwa Biblia?
Alikuwa anaitwa nani?
Ni 800 and something man 900.
It was the
Miaka ya kitambo ilikuwa different. Watu walikuwa wanaishi sana.
Kuna jina hiyo jina imeni nini?
Lakini Yesu aliondokea akiwa 35.
Yeye ndo alivunja hii sasa hiyo design. Angekakaa. So that's the thing yani, unaniget? So hiyo Joseph ikatoka kwa Joseph ikakuja kwa Joseph wa Arimathea. And then sasa Nicodemus uncle akasaidia. So those are the two people ambayo walisaidia, walianza hiyo nini ya kupreserve the body. Sasa hapo ndo ilikuwa mentioned because in the Old Testament hawakuwa mentioned, nobody was mentioned because ukumbuke pia Lazaro alidedi but hatukuwa Hiyo ilikuwa bado huko tu nyuma.
Hiyo ni before?
Before Jesus akuja, si Lazaro, Jesus ndo alifufua Lazaro.
Sasa ni after.
Ndio nasema before sasa Jesus adedi.
Oh, yeah, before Dead, yeah.
before. So hakuna mtu amementioniwa as the person who prepared Lazaro body those days.
But nini, Bible hu mention two main characters peke yake.
Yeah, ndio nasema na unaona from main characters pia ndio tuna drive sasa hiyo historia vile iko. So kama historia hiyo ya funeral ilianza na Joseph, but bado ikakuja ika mention Joseph of Arimathea. So probability Joseph na Joseph of Arimathea ni familia tu moja, ni hiyo lineage, yani makuzo tu fulani.
Umpiga ka research?
Ai, nakwambia hizi vitu zangu zangu hizi. Unajua siku hizi niliona the only solution ni kukutandika tu na facts.
Eh?
Yeah, facts bro.
Na unajaribu?
Ai, facts tu.
Unajaribu?
Juu ikiingia sekta ingine. So swali la pili hapo wasee by the way walikula kula do, kuna boy jamaa wa kwanza nilimuuliza aling'oa nje. Wa pili kuna boy fulani tu ndo alinitajia majina zote mbili. Na huyo boy kwanza yeye alikuwa anataka tu pesa ya jaba.
Na akapata.
Na akapata. Alipata jaba na hata alibambika vibaya sana. Alinemea hao wasee wawili, Nicodemus na Joseph Arimathea. So next time ukiulizwa bro, jua. Haya, swali la pili ilikuwa what is the difference between murderer and a killer?
Murderer and a killer. Sio jina moja.
Tofauti ni gani? Jina moja.
Haina tofauti kama jina moja.
Mbona ina tofauti, bro?
Murderer si mtu ameua, killer ni mtu ameua.
Eh.
Eh. Haina tofauti. Hiyo haina tofauti.
Kwani leo ulikuwa wapi? Leo nitakung'aria, bro.
Hakuna, hapana.
Nitakung'aria, bro.
Ah, ah.
Wewe.
Hiyo jina moja.
No, I want, Can you take your phone and Google, bro?
Same.
Unajua saa ingine pia wasione oh. Mimi naambianga mzee kwa uso wangu saa ingine nakuanga dwanzi. Anakataa.
Hawa wanataka kunikoroga.
Asikurogi. Hebu tusomee hapo. Who is a murderer?
Na ulikuwa umeitafuta hapa.
Ai.
Nilikwambia nika research.
Ah, mimi nakwambia natandikanga. Mimi research yangu nafanyanga, bro. Ndio tukibonga hivi ni kwa like kuna kitu. Unaniget? So usiseme oh nimekung'aria hivi. Ah. Kuna ka research ambaye tumefanya. Inasema nini hapo?
Murder is the unlawful, intentional killing of another human being and refers to the criminal act itself. A killer, or more formally a murderer, is the person who commits the act of murder. Therefore, murder is the crime, and a killer or murderer is the perpetrator of that crime. So murder ni hiyo, murder ni hiyo, Murder ni hiyo kitendo.
Hebu soma na nguvu, bro. Soma na nguvu. Eh, murder ni hiyo kitendo.
Killer ni huyu mwenye anatenda hii kitendo ya murder.
Eh.
Ah,
But sasa murder ni huyu ako convict. Yeye
Ni law, ni iko ndani ya law.
Eh, ndani ya law. Umenipata? Huyu aliplan hii game. Si ndio?
Huyu ameshikwa.
Eh, huyu ameshikwa sasa, koti imesema huyu ndio umenielewa? But killer bado hajakuwa convicted. Because when we speak about killer,
Lakini killer ana commit murder.
Eh, hata simba ana commit murder, si anaweza ua tu. Umenipata? But ijakuwa, by the time itakuwa sasa iko justified, yes. Huyu sasa ndio murder.
Murder ni hiyo action.
Eh, sasa ndio hiyo ni court sasa itaamua huyu ni killer ama ni
So killer ni huo individual. Killer ni huo mwenye ana commit murder.
we ni individual Yeah, ambapo bado hajakuwa convinced.
Murder ni hiyo action anafanya.
Yes, so the murder ni ile sasa akiwa you are convicted kwamba wewe ndio uli according to the evidence, according to the nini, sasa wewe kweli uliua, wewe ni murder.
Nakupata.
But killer ile design bado ni ile tu, wewe bado hatujanini yako. So unapata hata wewe unaweza kuwa killer.
Na mimi siwezi.
Eh, you can be a killer.
Ah, siwezi.
Pia ukumbuke tuna different type of killers, bro. Ni mara ngapi kuna mboy amekuletea vision ukaikill tu?
Hiyo si hiyo.
Hiyo si pia ni killer?
Hapana.
Define hapo killer vizuri.
Ah, hiyo ni slang.
Eh, slang Bro, tu vision ya mzee unasema tu haiwezi.
Hiyo ni slang. Si huku nje tunasema mguu anaua wasichana sana. Ni slang tu. Ni venye utaielewa.
Eh, ni vile utaielewa.
Slang ni mbaya. Slang inaweza kuweka ndani. Ai, hiyo mguu anaua mademu huku nje.
Eh, huko
Nasikia hiyo na makarau unawekwa ndani. Kuna boy alipatiananga kisu ikacommit murder. Akaulizwa, yeye akatumia sheng. Unaona? Aliombwa kisu, udem akaenda akajiua na hii kisu. So kisu si ilikuwa ya uboy? Uboy yeye kotini alisema mi aliniomba kisu, mi nikamdunga roho safi.
Wala.
Hiyo ni slang tu.
Eh, aliambia tu jaji yani.
Eh, mi nilimdunga tu roho safi.
Walai. Yeye aliomba tu kisu nikamdunga.
Eh, nilimdunga tu roho safi.
Jaji Akatandika.
Itabidi.
Ah, akasema 30 years
Nilimdunga roho safi. Roho safi.
Kwani jaji hakuelewa sheng?
Hakunaga hiyo time. Pale kotini hata ukisema lakini ndani. Mi nilikuwa lakini ndani.
Yes or no?
Hakuna hiyo time.
Kwanza kuna huyu lawyer mwingine mdeadly. Wewe anauliza tu watu direct to the point.
Unajua kwa venye nasema kaa kotini vile tunasemanga si tuko kwa koti, tuko on trial. In real sense ni judge anakuanga on trial. Mimi na wewe tunajua ukweli. Kwa hii story ni judge peke yake akuangi akijua ukweli. Ni yako on trial. Jua unajua ukweli kama ulifanya ama hukufanya. Na mimi mwenye naku accuse najua either ulifanya ama hukufanya. So si wawili tunakuwa tukijua ukweli. Mmoja tunajua.
So ni judge sasa atafute ukweli.
Judge ndiye ajuangi. Ni kubalance aone nani.
Ehe. Eh, umesema hapo nikakumbuka ile story ya Solomon na wale mademu wawili.
Ule aliua mtoi mwingine.
Hakuna story ya mademu juu kwa Bible.
Eh? Haya, na siwezi kosa kujua, bro.
Unataka unifunza story ya mapoko hapa kidogo kidogo tena story ya
Ai, ai made Biblia.
Bible tukienda hivi example unaniguzianga tu hapo.
Hapo hapo, bro.
Sijui Sara akafanya.
Hapo.
Sijui wewe.
Esther hapo.
Esther.
Nakwambia, ai, hao watu ni wangori. Unajua najaribu kuwasoma.
Hautaiwasoma.
Ai, ndio najaribu kuangalia like ni mimi ama ni wao? Ama si ndio tumepewa hii description ya wajangu hatuelewi. Juu vitendo zao.
Kama wako Hao watu.
Eh, hao watu.
Biblia yenyewe inasema. Biblia inasema. Ai, ama ni Mungu alifanya hii mambo.
Aje.
Unajua Biblia inasema wanawake wazuri utawapata kila kona ya dunia.
Na pia unajua Biblia pia ndio nakwambia Biblia pia imesema ishi na wao kwa hekima.
Alafu akaunda dunia sako. Lakini mbona watuambia wako kila kona ya dunia afu unde dunia sako?
Eh bana, kila kona alafu funge.
Haina kona.
And then tena unakuja unatuambia ishi nao kwa hekima. Aje. Siri kwa Aingia na
Hao watu na hekima aingia. Hao watu na hekima.
So anakwambia wewe tafuta hekima yako uishi nao. Juu wewe ukisema unaishi na hekima yao.
Wewe unajua wewe balance hekima yako.
Ai, ukiishi na hekima yao, wewe kuisha.
Tafuta yako.
Ai, no kwambia so unapata example, please you can forgive, una get. So example nitatumia maybe hiyo ndio unaweza get.
Nishakuelewa.
Umenielewa?
Nishakupata.
Example yote pale.
Sawa.
So hiyo ilikuwa swali ya pili. Umepata sasa the difference?
Nimepata. Nimepata murder ni hiyo action. Killer ni mwenye hiyo ni amecommit hiyo murder ni hiyo action yenye hu killer ana commit.
But sasa huyu murderer ni mtu amekuwa like
Ni unlawful, ameifanya unlawful. Juu kuna murder zina happen like uko kwa army umeua.
Hiyo ni killer.
Kuna vitu zina una juu uko job nini vitu kaa hiyo.
Unaniget?
Kuna watu wana kazi yao ni si kuna mahangman.
Hiyo wako tu.
Mahangman wako. By the way, sidhani Kenya wako sahi.
Haiwezi kosa.
Ah, Kenya kuna hangman.
Huwezi kosa.
Jamaa wa mwisho kuhangiwa I think ilikuwa huko ma 80s huko. 90s huko.
Huwezi jua. Unajua
Kenya Kenya death sentence ni life.
baadhi vitu hata ukijua.
Ukiambiwa ni death sentence, hiyo ni life in prison. Hiyo ndio death yetu.
Oh, look, like, but are you sure with it?
Sasa hatunyongi.
But are you sure with it, bado inafanyika?
But Kenya kulikuwa na hangman, hata alikuwa na jina yake naweza ni venye acha tuangalie. Kuna upata ni mrefu.
Ai. Cram hizi vitu.
Kulikuwa na hangman.
Kulikuwa na hangman?
Kulikuwa na Kenya.
Kazi yake tu ilikuwa tu ni kuwekelea pale.
Yeye alikuwa na wanyonga kuwanyonga.
So kuna tofauti hii kuhang na kulikuwa ya kuhangman na hii, kuna hii design ya nini? Ya kudunga inaitangwa aje? Like the electricity way ya ku assassinate tu mse. Akiwa amekalia kiti.
Alikuwa anaitwa Kirugumi wa Wanjuki.
Which year huyo jamaa alikuwa?
Mwaka the last person kuexecutiwa Kenya ilikuwa 87. Alikuwa anaitwa Hezekiah Ochuka.
Huyo ndio
Alihangiwa. But hapa vile nimekuambia, in Kenya a death sentence means the person remains on death row until the president commutes the sentence to life imprisonment. And there is no current policy to abolish the death penalty, though executions are not carried out. As of February 2024, 101 people were on nini 101 people were on death row in Kenya. Kenya hauangi. Unachangwa tu hapo na unapigwa life sentence. But kulikuwa na hangman, kazi yake ilikuwa tu kuwanyonga.
Yake. Twende.
Yeah.
Na huyo bado hiyo ni killer, but sasa anaifanya according to law, Lawfully.
Unaona hiyo ni lawfully. Yeah, sheria inamruhusu.
So murderer ni ule amefanya unlawfully.
Kuna sheria, kuna watu zinakubali. Kuna sheria Kenya ikubali hata wewe kujiua.
Eh, kweli.
Ukajiua utafungwa.
Wanafunga maiti.
Kuna country ziko na kuna country si uko sure iko na unaweza commit suicide ukitaka kwa hosi. Like unaweza enda useme unataka ku
Oh, hiyo design hata I think kuna hata family zinaendanga nasema huyu mtu wetu una saini nini nini.
Mchomoni kwa hii life.
Chomoeni kwa hii kitu hii support ile.
Kenya utakaa.
Kwanza ni pesa, bro.
Kuna watu kaa kwa koma hata kuna
Mpaka mali inaisha wakiwa hapo.
Kwa jamaa aliingia huko 2000.
Bado hajaitoka kwa hiyo koma.
Wako tu. Anadhani tu Arsenal ni wabaya. Ako tu huko.
Ay, bro, lazima ungekatwa Arsenal.
Jamaa akaamka saa hii anaambia unaona mahali uliwacha bado.
Ya mwisho yenye walibeba bado ndio hiyo. Yenye inabidi umelala tena.
Uamke tena.
Unaambia tujae, ya mwisho ilibebwa na Henry. Unaambiwa sasa ashakuwa coach, ashafutwa, ashakuwa coach Olympics.
Lakini hujaambia watu poa.
Ah, ni ukweli.
Ah, lakini huwezi waambia tu hivyo, bro.
Ni kitambo.
Ni kitambo by the way, yeah. Ni kitambo. Lakini unajua naelewa watu wa Chelsea vile wako na kiburi. I understand you, bro.
Ah, Chelsea ni wako kama.
Kukaa maji tena.
Ah, Chelsea ni wako kama.
Na kukaa maji. Na unasikia Arsenal hakuna kikombe sasa hawana.
Kikombe kimoja. Ukafuatilia poa. Kila mtu alizaliwa kwa.
Mwambie hivi.
Kila mtu alizaliwa kwa.
In 21st century hakuna club imeshinda Chelsea kwa vikombe.
Unajua? Acha nikwambie. Eh? Unajua? Ama jamaa wanatuambia lazima tena tubebe mpaka conference bana. Unajua lazima ukuwe chini ndio ucheze conference.
Oh, lazima uwe chini ndio ucheze conference na uibebe.
Eh. Sasa watu wanataka mpaka Real Madrid ibebe Conference League. Na ichezi. Wanataka Real Madrid ibebe Europa League.
Haya, sawa. Twende swali ya tatu.
Tutashinda hapo. Eh, tutashinda hapo.
Sasa mnataka kuchange topic, bro. Kwani fanya hivi. Acha fanya hivi. To make it ni to cut the story short. Hebu shika hapa. Hebu sema hiyo point yako.
Acha kwanza niseme point yangu. Unaona hao watu wa Chelsea silo wamepatikana wako na kesi. Walikuwa na 74 charges.
Hizi mada zenye tunataka.
Hizi.
Mada tunasema
Hizi ni mamada. Hizo Chelsea iko tu hapo. Eh. Wewe ulikuwa unataka kuuliza, uliza swali ulikuwa uulize, usiingilie.
Chelsea kazi.
Okay, buda. Mi kwanza nataka introduction. Sitaki ati ni argue na msee na kumbe ni wa Man City ama ni msee wa Arsenal ama wa Man U. Juu wewe ni wa Man U, si ndio?
Yeah.
Uko na shida. Hiyo shida ndio inakukula. So point ni hivi. Point ni hivi. Wacha nikuambie. Unaona before Conference League kulikuwa na ile kikombe ndogo ilikuwa inaitwa Europa.
Before Hazard na Diego Costa ulikuwa unasupport timu gani?
Ah, nyamaza, siongelee hao wamekushinda.
Eh?
Sikumbuki last time ukipiga Chelsea wakiwa na Hazard na Diego. Sioni. Na wamecheza more than
Ama jamaa mara ya mwisho waliwin Old Trafford ilikuwa na hao.
Last season, ilikuwa last season.
Fanya research yako poa.
Sija unakumbuka kufungwa na nywele mingi.
Fanya research yako.
Kijana nywele kaa yako anaitwa Cucurella.
Fanya research. Angalia ilikuwa wapi.
Actually Manchester In 5 years Manchester imekuwa ikimaliza bila goal.
Angalia ilikuwa wapi.
Negative na zero bila goal in 5 years. Wakiponyoka tu sasa wamemaliza namba 15. Penye walimaliza ndio penye wamebaki sasa.
Jamaa wa Chelsea anataka tuargue story ya vikombe na mtu wa Manchester.
Zi, hatuargue vikombe.
Bwana, leta hiyo mic.
Tuna argue performance. Performance wewe sasa umeisha.
Uko na ligi.
Unaona Liverpool?
Uko na Premier League na Nottingham Forest na Aston Villa bana.
Ah, hatuongelee Premier. Unaona? Hakuna kitu ona. Ona, hakuna kitu.
Mbona unataka kuargue na Manchester?
Sikia. Klabu kubwa ona. Ona. Klabu kubwa sikia, sikia, sikia.
Aston Villa na Blackburn ziko
Hakuna ona. Unaona vikombe zenye uko nazo wewe. Vikombe uko nazo except Arsenal peke yake. Kila club iko nayo.
Nini hiyo?
Kombe yenye uko nayo.
Eh.
Kila club iko nayo.
Shida si kuwa nayo, ni kuwa na ngapi?
So, shida Ah, si ngapi.
Hata Nottingham iko na Champions League mbili.
Oya mkuu. Huwezi kula msichana kila siku.
Hata Aston Villa iko na Champions League moja.
Ona, huwezi kuwa na shilingi 10 kila siku unajisifu wewe ni sonko. Uko na shilingi 10 kila siku.
Ati na?
Watu hawezi
Kwa nini? Oh, wewe unakuwa mtu wa Aston Villa?
Cheki, bro.
Wewe ni ni klabu.
Cheki, cheki.
Inspiration ilitoka kwa hii klabu.
Ah, sikia.
Cheki, cheki bro.
Uko na shilingi 10 kila siku na unajisifu kwa pesa.
No, hawa watu wa Man U na Chelsea hatutamaliza hii podcast, lakini bro, tufanye tu hivi. Sasa ile mtu tu mna argue tu point yako. Mbona unaingiza tu Aston Villa ndani?
Na mbona unaingiza Chelsea na una vikombe?
Asi hiyo ndo napatia na size ya Chelsea.
Ah, hiyo ni uongo.
Hiyo ni size yao.
Hiyo ni uongo.
Ni example tu correct.
Yaani sasa murderer na killer imekuja hadi kukua. Sasa wewe We Man U ni murderer ama ni killer?
Shida unaona? Murderer.
Man U but let me tell you, unajua Man U kazi yao ni kuua tu talanta ya watu.
Walikuwa wanajiita Bwana, hiyo ni club. Kuna
Imeua talanta yako.
Hapana, ya wachezaji wengi.
Kama
Unaona hata Rashford tulikuja kumsaidia.
Bana, wewe
Mlikuwa mnamaliza.
Wewe na nani?
Ai, Aston Villa, Unai.
Na si mngemsign.
Na tu hapana, ni pesa.
Ningebaki naye kako sawa.
Ni pesa shida.
Unajua nyinyi wote mnasemanga watu wako sana, hakuna mtu anataka kubaki nao.
Ah, ni yeye alikataa. Aya, twende swali la tatu. Sasa hata swali la tatu, so swali la tatu watu hapo kwa mada na kila hakuna baadhi mse aliwahi hiyo jibu. Hakuna mse aliwahi hiyo swali.
Ni juu hiyo jina ukisikia
Wengi walikuwa wanasema ni the same tu, ni the same.
Until upate hiyo.
But the meaning ndio ilikuwa ina differ. The third question ilikuwa who gives the burial permit?
Burial permit inapeanwa na serikali.
Tunajua ni serikali. Lakini kuna ofisi fulani ambaye iko specific inapeana hiki.
Kuna kitu kama Ministry of Deaths.
Bro.
Zinakuuliza tu kama iko.
Kuna ofisi pale hizo Ministry of Death inaandikwa pia.
Sasa ndio hiyo, hapo ndo inatoka.
Inaitwa the Office of Registry.
The Office of
Registry.
Si registry kuna mingi.
The office.
Inaitwa tu hivyo.
Kuna civil hivyo. Kuna hizo majina hata ukigoogle hapo utapata inapeanwa hapo sana. But kuna the reason nimeleta hii swali ya tatu, kulikuwa na msee alisema chief. Kuna mzee fulani tu nilimuulizanga akaniambia chief.
Alisema chief ndiye anapeana.
Chief ndo anapeana. Na akakuwa certain kabisa ni chief.
Chief kuna kitu anapatiananga, wachana na death sasa.
Si inaitangwa hii.
Kazi ya chief ni kudeal na watu wampigana na mabibi zao bana.
Au si mlango 10?
Hmm?
Au si mlango 10? Okay, I think Mlango 10.
Mlango 10 ni wagani bro? Unamaanisha nyumba 10?
Eh, nyumba 10.
Mlango 10 ni gani sasa?
Yaani umesema mlango 10 wako confused hapa.
Oscar akakusikia. Kiwaita milango 10. Eh? Oscar sikia ukiwaita milango 10 wewe.
Milango 10 Ni nyumba 10.
Ni nyumba 10. Eh.
So according to me naona vitu kama ukipoteza kitambulisho, si unaendanga kwa chief?
Kufanya nini?
Akuandika abstract inakuanga.
Abstract inachukuliwa kwa polisi.
Ah. Wewe unajaribu kuniambia Kitambo mimi najua sijaipoteza hata ID.
Wewe chukua ID lini mwisho? Hata mimi sijaipoteza. Sasa hii ID mpaka iko na expiring date.
Hey.
Eh. Ya 10 years.
So sasa una expire kuwa Kenya.
Ya 10 years.
Inakatika kama mkate.
Ya 10 years.
Alai.
Eh.
So ngoja, kwani chief main purpose ni gani?
Ukipigana na bibi yako hizo vitu.
But mimi najuanga chief anaweza kuokolea sana.
Chief Actually kitu muhimu na chief, kuna kesi zingine za kifamilia mnaendanga kwa chief.
Ushago.
Chief hata ana advice. Endeni home muongee, msolve kama familia. Si lazima mnini. Si lazima muongee.
Yaani kuna kesi zingine usipeleke kwa court.
Eh.
Zingine za chief. But kuna jamaa fulani Ocha, ilikuwa story alimadanga budake. Na vile alikuja kushikwa, mtu alimwokolea ni chief. Ndio chief aliandika report kusema tu huyu mzee alikuwa tu na Kisirani.
Kisirani.
Umeniget? Vile aliandika ile Kuna mali inasikia hiyo nini ya chief lazima uwe na kaunti wango sana.
Kuna sheria kama hiyo? Au mimi amuniwi hata kama niko na kisirani. Kisirani yangu isifanye uliwe.
Alisema hiyo like hiyo design.
Hatuwezi sema reason ya kuua mtu ilikuwa kisirani.
Okay, aliandika hiyo nini letter fulani.
Ati yo ni aje uliua huyu jamaa kona kisirani.
So
Na hiyo kesi iishe.
Alikuwa na mambo zake like ana kichwa poa nini nini wakaeka. Vile aliweka vile ilipelekwa mbele.
Hiyo ndio worse.
Ndio akwambia vile ilipelekwa na imagine walimsikiza ilikuwa kitambo kitambo hapo. Huku maocha ocha. Na huyo jamaa akakuwa like amereleasiwa kulingana na ripoti ya nani? Ya chief.
Machifu na kitu najua ni ati chief anakoga. Machief kunao kulikuwa mpaka na mtu anaitwa headman kitu kae, ma headman hao.
But bado wanafanya kazi ocha.
Wanafanya. But mi Chief Nairobi wasi mi kwangu ni
Juu kwanza ukienda kubuy shamba. Hata mi Nairobi sionangi hiyo nini ya
Unajua chief wako kwa wapi?
Ah, kwa Kware. Ako hapa Kware.
Kware ama hapa Embakasi Girls hapa chini?
Ni Kware. Sasa alitolewa kuna Kware. Si hapa kuna police station sahi.
Hii ni police station?
Eh.
Kware kuna police station.
Hiyo nini kwa hapo chini?
Hiyo ni police post.
Police post. So
Kuna tofauti ya station na post.
Tofauti ni gani bro?
Kuna vitu zenye post inafanyanga station Ukashikwa leo unaweza kaa kwa post, unaweza kaa kwa post wiki mzima.
Unajua sisi si criminals. Hebu tuelezee.
Huwezi kaa kwa station more than 24 hours kama hujaenda kotini.
So hapa Kware naweza kaa one week.
Hapo na ujue hapo hakuna food. Police station iko na chakula.
Ai, sasa siku hizi nilisikia jamaa fulani akisema kuna food.
Unapelekewa na watu.
Ah, nilisikia hapo kuna food. Siku hizi.
Unauziwa.
So sijui.
Station mnakunywa chai, unaletewa food nini vitu kaa hizo.
So best yangu skini ashikwe tu aende huko, chakula iko.
Eh. Hapana, wamtransfer hapa Hapa station.
Wapi? Hapa station.
Hapa Embakasi.
Hapa Embakasi. Kuna food tu hapo.
Hapo mkate asubuhi.
Na hapo pia unaruhusiwa kupiga story ya Chelsea.
Huko.
Huko tukienda si wase wa Chelsea ndio wako wengi.
Yes.
Do you know many things? Hata ukiongelea historia ya murder. Huyu amesema ukweli, wezi wengi wanapenda kuvaa jezi ya Chelsea. Angalia nyama ameuliwa, haki sidanganyi. Angalia.
Walai.
Ni stats, ni stats.
Wezi wengi ni wanavanga jezi ya Chelsea.
Ameshamaliza mkuu. Oya, unaona kwa wewe ni wa Aston Villa, si ndio?
Yeah, mimi ni Aston Villa, bro.
Huyu wa Man City.
Yeah, huyu wa Man City.
Unaona before Man City, kwa Man City wote walikuwa fan wa Man U.
Arsenal. By the way, watu wa Man City wengi kwa Arsenal. Ni wenye walichoka na
Wanajinyongaga.
Hiyo nani ni Arsenal.
Arsenal na Man U.
Arsenal wanajinyongaga.
Hautaipata mafano kona roho ngumu kuliko Manchester na watu wa
Ngoja.
Wanajinyonga.
Okay, now let me ask you. Ngoja.
Watu wa Chelsea wamekuja na Torres.
Wamekuja na Torres.
Eh.
Let me ask you. Na watu wanapikanga chapo.
Tuende tu pale unaona, acha oya, Sikia.
Hao ni watu wa Chelsea.
Sikia.
Bado tunaona umevaa Chelsea.
Sikia. Huyu Huyu unaona, huyu ni Arsenal anaongea, sikia.
Chelsea.
Uingie nduthi tena.
Nduthi ni ya?
Nduthi bado ni yao.
Ni ya Chelsea.
Eh.
Ai.
Motisha.
Eh.
Tulia mkuu. Unajua hawa wana argue juu ya uchungu.
Ya, hawana vikombe.
Wana vikombe.
Ai.
Huyu anaongea na huyu ni Fulham, unaona?
Jamaa hizi ongea, huwezi ongea maneno ya vikombe
Sikia. Wewe nyamaza.
Huwezi vikombe unatishia Arsenal hawa watu wengine. Si Manchester na
Arsenal bana.
Order, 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 order.
Oya, Motisha.
Msaidie mic.
Ngoja tuendelee kwanza. Ngoja tunaingia kwa sekta ya football. Tunaingia kwa sekta ya football.
Motisha.
Tunaingia kwa sekta ya football.
Tumalize hizi swali kwanza.
Tumalize hizi swali tafadhali.
Man City kuna historia
So mtu kwanza akidai nini kai. Wewe
Vikombe mingi kushinda.
Huyu ako na mingi. Wewe una vikombe mingi.
Watu.
Uko na 60 cups.
Wewe uko na vikombe ngapi?
Uko na 60.
Uko na Premier League ngapi?
Wewe Premier unaongea una hata Premier. Unaongea uko na Premier League mbili. Ona. Ukitaka kujua ona. Unajua fan wa Arsenal, uliza msee wa Man U. Uliza fan wa Arsenal uko na Premier League ngapi? Ako na Premier League mbili.
Mimi niko na 13.
Ako na mbili. Haelewi vitu anasema. Tukitafuta hapa sasa italeta mbili.
13 bana.
Man U ako na 30. Bana kuna tofauti ya Premier League. Kuna tofauti ya Premier League na
Umeanza vita gani? Umeanza
tofauti ya Barclays na Premier League.
Ngoja, tuko kwa podcast. Wase.
Haya, tusukume hizi kwanza.
Hapo utakata.
Kimeharibika mara moja.
Kumeharibika.
Turudi hapo kwa hizi vitu.
Turudi wapi? So swali watu wako na mbaya mbaya. So swali ya nne ilikuwa moja. Pia hapa the difference between homicide and manslaughter.
Homicide na
Manslaughter.
Homicide I think ni kuua, murder ndio kuua ukitaka. Kuua.
Nini hiyo?
Homicide ni kuua mtu, kumpiga mavisu nini.
So yeah, okay, hiyo umepata. Homicide ni killing another person, yani within Ulikuwa intent kuua.
Kumuua tu.
Na manslaughter is without that intent. Ulikuwa like au kuwa umeplan ile like kuua.
Manslaughter, manslaughter inakuanga hata nimeingia, nimekupata na mtu wangu, nimekupiga chupa ya kichwa, umekufa, hiyo ni manslaughter.
Ama
Hiyo si murder.
But you did intend to kill me. That's the thing.
Nikuje unaona ile tumejamishana hivi vile tunabishana hivi kidogo, nini nini kwa club, oh, pa chupa. Hiyo ni manslaughter.
Si ndio nasema? Manslaughter ni ile design.
Murder ni premeditated.
No, homicide ndio premeditated.
I mean, nini?
Homicide.
Homicide ni premeditated.
Yeah, I planned.
Kitu nilikuwa nimepanga.
Nimepanga vile.
Nimetoka hapa ni aje, nimetoka hapa nimeenda huko chini kuua mse.
Kama ule jamaa alitoka ilikuwa Kiambu hadi Eldoret.
Alienda Nakuru huko kuua mtu.
Eldoret. Kuua tu.
Hiyo ni murder.
Hiyo ni homicide.
Hiyo.
Manslaughter nilikugonga but I didn't intend to kill you.
Sikuwa nimepanga kukuua.
But nilikuwa tu like na hasira,
Tumebishana, nimekugonga tu ile imekaa tu mara moja nikakugonga ukakufa. Hiyo ni manslaughter.
So speaking of this homicide and manslaughter, Unaweza jitoa.
Manslaughter unaweza jitoa.
Homicide huwezi jitoa. So before tuende hiyo on the fifth question. So kwa hii homicide na manslaughter kumekuwa na cases like hii wiki sana. Sijui kama umeziona.
Kuna wasee unapata tu msee alichukua tu kisu akaekelea boy wake.
Kitu yenye sijaijua ni kwa for example mada ni kwa hiyo sijui kama kuna venye inaweza acha kuwa manslaughter ikuwe homicide. Ile design nilikupiga kisu, tumejamishana nikakupiga kisu. Then hiyo sikuwa nimepanga kukuua, tumebishana tu sasa nikakupiga kisu. Sio ni manslaughter? What about tumebishana, nimekupiga kisu, nimekupiga ya pili, ya tatu?
Hiyo sasa ni homicide.
Eh.
Hiyo imesha change. More, I think wanaangalianga pia like kama ni stabbing ilikuwa how many times?
Juu watu wanapiga mtu, kuna watu hupiga watu visu 60 bana.
Yeah. Alafu unasema hiyo ni manslaughter, hiyo haiwezi kuwa manslaughter.
Si bahati mbaya.
Bahati mbaya 60, bro.
Kwa unajua.
Si hata ukipiga moja unastuka.
Hiyo kwanza ya kutoa kurudisha.
So niko like hiyo naye huyo ulikuwa maintain kufanya hii kitu. So
Haukuwa maintain lakini umeizidisha.
Umeizidisha sasa ikakuwa like intention ilikuwa ni hiyo. So kuna incident nimesikia hapa juzi. Kwanza tukienda kumaliza. Jamaa alitoka home akakuja kuvisit the family. And then katika ile harakati kulala akadedi. Sijui umesikia hiyo story.
Yeah. Alitoka Ocha. Ametoka Ocha kaa saa hii. Ni jana actually. Ametoka Ocha saa hii akaenda kuona sister yake. Amekuja kutembelea sister yake huko. Akadoze, hakuamka. The next morning nasikia the next morning wanajaribu kumwamsha, kumwamsha, hakuamka.
So incident kaa hiyo, we kwanza ikikuhappenia utaanzia wapi?
Hapo ndo unasikiaga watu wa nyumbani. Ushasikia watu wa nyumbani?
Yeah.
Eka tu hiyo scenario. Jamaa wetu amekutembelea.
Si ndio Mimi najaribu kuimagine ile design. Wewe sasa ni wewe umejipata kwa situation kama hiyo. Au wewe utajinini aje?
So nakupigia simu kutoka Ocha.
Na kamu.
Sasa ni asubuhi. Nakupigia simu. Halo? Alifika, achukui simu. Achukui simu bana. Alifika.
Nakwambia.
Mnaanza kuniambia alifika sasa tena sana.
Alifika Lakini Ai.
Akafika sio huku. Alifika afu akaenda.
Utaanzia wapi?
Bro, situation ngumu sana bro.
Utaanzia wapi?
Ni mrefu sana.
So ndio niko like we, order, we order, order, order hapo. Ndio tu niko like utaanzia wapi? Wewe umejipata kwa hiyo incident. Bro yako amekam kwa keja yako ama relative ama cuzo. And then ndio huyu alidoze na kuamka. Kwanza utaanza kujiexplain aje? Kwanza uko na polisi hapa. Second uko na family. Juu kama ni kuzo, ujue hata ufanye nini ile hawatai kutambua. Watajuanga wewe ndio
Nilikuwa nafikiria hata scenario. Nilikuwa nafikiria ile design, tuseme huu jamaa alikuwa amekaa kutembea. So tuseme ametembelea bro yake. Tuseme huu jamaa ni mimi nimekutembelea, wewe ni bro yangu. Nimekutembelea. Afu uko na wife. Kidogo unapata venye huenda tu kawaida, au sijui bro yangu, bro yako asikizani na wife yako na mmekaa hapo naye wiki moja hivi, kitu kama hiyo ifanyike. Huwezi explainia watu. Hata yeye huo bro yake hutamwambia kitu.
So in case of that, kitu inaweza okolea huyu family ni postmortem.
But familia ijuangi.
And si ndio nasema, postmortem.
Unajua familia Law, in terms of law, in terms of law unaweza toka juu kama huo madam, huo sister yake, jioni yake nilipatana naye. Alisharudi home. So kumaanisha hana, ingekuwa ni kesi angebaki huko.
Yeah. So ndio like, kwa sheria iko sawa.
So, kuclear kwa sheria ni easy.
But the problem sasa family.
Lakini watu wa nyumbani, Watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani nao mtahangaishana.
Wako like aje? Aje?
Aje?
Ndio maana tulisemanga hii family imerogwa.
Jamaa mwenyewe nilimuona jamaa mejamba. Si jamaa ati alikuwa huwezi jua. Sasa unajua watu utasikia story mingi.
Si ndio nasema hiyo najaribu kunini kurelate kwa hiyo kesi pako uko like apart from postmortem.
Juu sasa jamaa kao kulala shida za kwa nini? Mind you, jamaa venye aliyeko hapo ni chungulia ndio na alikuwa na bleed.
Unaweza pata-
So alikuwa na damu huku na huku kwa huku chini. So sijui kama ilitoka kwa mapua ama kwa mdomo. Nikisikia hapo na ma village doctors wanasema hiyo ni poison.
Hiyo ni poison.
Ma village doctors washa conclude.
Na poison Haikuwa na mapovu.
Ah,
Na pia most cases ambaye nimepata nazo za food poison, unapata ngati inaweza tokea hadi kwa masikio.
Sasa unajua huwezi jua labda na hata maybe mara ya kwanza unajua huwezi jua kama venye waliona akitoa walidhani ni kawaida jamaa na nini wakampanguza.
Eh, huwezi jua, Yeah.
Huwezi jua.
So hapo tu ni postmortem inaweza okolea.
Huonyeshana aje nini limuua?
Sasa ni postmortem. Hiyo ndio kazi ya mtu ambaye anaitwa pathologist. Yes. So ku identify.
Jamaa alikaa hapo mapicha nini nini.
Eh. Akachukua akafanya kazi yake hapo. Wakaenda. Sasa hiyo ingine ni mbele. Pia kuna incident ya jamaa waliletana juu na family and then yeye mwenyewe akazika mama yake
Kijana kichwa ngumu sana huyo.
Ni kijana kichwa ngumu kivipi, bro?
Sana.
Aje?
Sijui nini aliulizana na wasee, by the way. Haikuwa clear. But sielewi nini aliulizana na ilikuwa ni familia. But watu wakiwa huko kwa mochari alikam na nduthi. Watu wa nduthi akamwekelea kwa sanduku. Akaekelea sanduku kwa nduthi, akaifunga na akaenda. Kakimbiza nduthi, by the time wanafika walipata ashamuweka, amemzika hapa karibu na gate na ashamfunika.
Na huku ni wapi kwanza?
Huyu boy sijui ni side za Western tu.
Western. Amemzika tu kwa mgate hapo.
Peke yake. So alikuwa ashachimba ishimo. Na alikuwa ashaamua anamzika. Ni mamake.
Na incident ka hiyo ni gani ile design yake?
Okay, unajipatanga maybe na assume tu hawakusema reason, but conflict zingine unapatanga conflict between familia. Unapata kijana maybe alikuwa hapo, maybe mamake alikuwa mgonjwa, maybe amejaribu kuomba help kutoka kwa familia, wamekuwa wakimlenga. So then madhe akakufa, all of a sudden wakakuwa interested, wanataka kumsaidia nini. Kijana akaona venye nilihangaika na madhe peke yake.
So acha mimi nimalizie.
Eh, ama upate maybe madhe alikuwa amemwambia na ama jamaa hata nikiwahi kufa hawa wasiwahi nizika. So kuna
Pia kuna ile clip ingine niliona kademu kakiongea kwa mazishi, anauliza maanko na maanti what happened, chuki yao kwa nini relate design hiyo. Yani unapata kwa family kuna kuanga tu mambo mob.
Na, yeah, ni venye unapatanga msee akidedi, like kuna watu wanaanza watu ni mahypocrite of course. Wanaanza kusema oh vitu, oh, alikuwa nishaona hata dem fulani amepasha mama fulani wakati mamake anazikwa hapo. Kuna madam alikuwa ameketi hapo kwa mazishi. Ashampoint anasema wewe usinikumbu, wewe ndo ulikuwa unaharibu hii familia, wewe ndo umelilisha mamangu mpaka kafika kufa. I think alikuwa ni mtu wa babake. Babake alikuwa na kamtu hapo, so alikaa mazishi.
Hey.
Dem ilikuwa South Africa, alimwanika hapo mbaya sana mpaka dem akatoka. Kasema huyu dem hawezi kaa hapa. Huyu ndio mwanzo wa mashida za mokoro.
But imefika mahali saa hii generation tuko ile design hatuogopi kusema kaa kitu ilikuwa tu mbaya ni mbaya. Tuongele kaa ulikuwa tu fake. We uncle ni fake, we ni fake. Usijifanya hapa saa hii ati ndo unajua kumuona zizi.
Usigoje ati watu waondokee ndo tena uanze kutuonyesha venye unaweza kuchangia.
Yeah. Bado ni kweli kama uwezi mara ya kwanza.
Ka watu wakiwa uhai, wakiwa huko huwezi wasaidia.
Usikuje.
Usikuje.
Yeah, so kwa swali la mwisho ambaye ilikuwa ni rahisi sana na watu wengi pia walianguka. Who is the doctor of the dead?
Mortician.
Hey. Funga show.
Sasa kusema pia nimehata.
Hey, umehata.
Ah, wewe hapana, hizi pia zinachanganya.
Zinachanganyaje, bro? Who is the doctor?
Ni watu wamededi.
Eh, the doctor ya mtu amededi ni nani?
Wana
Sasa tumetoka tu kuongelea vile huyo jango tu relative wake amekufia kwa nyumba. Wamekuja wakachukua, nikasema postmortem ndio inaweza muokolea. Nani anafanya? Eh, pathologist ndio daktari.
Na si mortician pia anafanya hizo vituko? Si uliniambia anafanyanga kila kitu kuanzia.
Anafanyaga Yes, but kama ako under who? Pathologist.
Ah, sasa hiyo class sikupitia.
Hiyo class ulilenga?
Hiyo sikupitia. Hiyo hukunipitisha.
Hiyo sikupitisha.
Wewe ulinirudisha mpaka kwa mortician.
Nilikurudisha hadi kwa main. Ambapo tuko hapo. So wacha nikurudishe nyuma.
Wewe ulinipitisha kwa main.
Now the thing is Doctor, unaona kama huyu atasaidia ku identify what was the problem. Is it poison ama is it blood clotting? Umenipata? Hizo zote zitajulikana wapi? Hapo sasa baada ya postmortem kufanywa. After postmortem imefanywa na pathologist, report imeshapeanwa, amesha hand over mwili sasa. Ata hand over mwili to the sasa mortician sasa. Umeniget?
Ashamaliza nao So mortician anafikishangwa watu hawana kesi.
Eh, tumesha
Like hawana sijui nini reason ya kifo nini.
Kila kitu imemalizana tu na mambo ya serikali na family. Sasa mimi nimebaki tu na mwili. Sasa hapa mwili nitaihudumia kulingana vile the family.
Ni mwili zote kufanywa postmortem?
Hapa si zote, ni kesi sana sana ambazo zina involve polisi. Yeah. Kama hiyo pia unaona si involve polisi, lazima itafanywa postmortem. Yes. So si zote zinafanywa.
Si ama familia ikidemand.
Eh, pia familia ikidemand kama hiyo lazima. Unaona kama hiyo ndio sasa au waweze kujitoa kwa ngori kaa hiyo, lazima itafanywa postmortem sasa. The results pia itaweza okolea.
Familia lazima itake kujua ulikuja kutembea. Umepeana mtu wetu wewe.
Eh, unaona vitu kama hizo.
Kama kiwa fiti.
Yeah. So kuna hiyo sasa the purpose, okay, the main purpose of a mortician ni ku take care of the dead.
Atasha confirm kila kitu.
Eh, wewe umesha confirm. Sasa mimi ndio nitabaki naye hiyo mwili.
Hii ni ya kweli.
Hapana, Jango tu wako kidogo hivi usikie wamerudi.
Angalia wasanii unasikiza.
Wewe kunipea tena. Hiyo ndio maana niko like wacha kwanza information iingie. Eh, unaona?
Sawa.
So Tulikuwa wapi?
Mwili. Kwa mwili. Sasa shida hii issue yote inakuwa inaongelea mwili. Sasa
So umeniget. So mortician atabaki tu na mwili. Na sasa ahudumie kulingana vile family itadai. Yeah. So daktari ni nani? Pathologist. So mkubwa wa mortician ni pathologist. Yani sasa mortician ameomoka ni pathologist.
Huwa anaguzanga damu ikiwa moto.
Eh, sasa huyo sasa. Ah, lakini si sana. Si waguzangi ikiwa moto hivyo.
Asi umedai anaitwa immediately.
Ah, si. Ah, ifanyangu hivyo immediately. Eh.
Ah, ule si ama alikuwa amekufa mapema.
Ah, unaona hata mwili ikikaa, for example imekufa kama ilikufa jana. Utapata postmortem inaweza fanywa hata Friday.
Anasema na huyu mjamaa anakuja na nini?
Na
Huyu producer na makamera zake hapo.
Huko kuangalia. Hiyo ni DCI. Sasa
Alikuwa ameandikwa reflector yake ilikuwa imeandikwa jina fulani nikasahau.
Eh, hiyo ni homo sijui what forensic.
Kama
Ma forensic sasa hao sasa ndo wana
Kuna jamaa alikatakata mwenzake.
Eh?
Hii ni story ya katime fulani hapa nyuma. Na hapa tu paipu. Jamaa ali sasa hiyo ni ile kuwa ya ni majamaa wawili. Jamaa ameenda venye majamaa wanakunywaga pamoja. Wamekata maji. Wamelewa. Jamaa akamfunza forex cha lazima bana. Akiwa mezima.
Eh?
Muingiza forex cha lazima.
Sim tu.
Ah. Maneno yako hayo.
Eh.
Ah. Huyu jamaa anasikia, jamaa alikuwa jamaa wa taxi. Walikuwa tu wamezoea kata maji pamoja. Hiyo time huyo jamaa zimeshika nini nini, akadownload mwenzake bana. Sasa huyu jamaa kurudi, si alikaa sasa. Huyu jamaa bana akikujiwa ni harufu ilitoa maneiba. Alikuwa amemkatakata ile design, kila kitu iko kila kitu kando. Yaani huyu jamaa alibebwa hivi, yaani kuunganishwa.
Yani ilimuuma. Yeah, unani Una download.
Yaani hiyo ni kifo ya Hii ni hasira. Mpaka walisema hii huyu jamaa alikuwa na hasira si ya kawaida.
Eh, lakini wewe unafikiri
Nikawa unajua unakatakata mtu unaona haitoshi, unakatakata Unaona ni kama bado ana hii masikio ni kama bado unasikia.
Ni kama ako hai.
Jamaa alikuwa amemkatakata.
Lakini wewe kudownloadiwa pia si mchezo bro.
Ah, wewe. Jamaa bana.
Hiyo ni rape. Hiyo ni, is it sodomize ama?
Tukae.
What is sodomizing?
Ni hizo vitu.
Ni hizo vitu, ni hizo vitu. So hiyo ndio imekuwa the recap of the week na pesa zikaisha. Swali tano, pesa pia zikaisha vizuri sana. Yeah. So hope walilearn kitu
Huko kwa Wenye walino, wenye walipa.
huko kwa street ya.
Wakiwa wrong ulikuwa bado na unawaacha.
Tunawaambia, lakini unajua sasa Blunder ni moja, huwezi waambia jibu Kama nauliza juu kuna wengine ako like mimi next.
kama bado unauliza. Juu next,
So wengi ilikuwa like hiyo jibu, so unapata nafai kudownload maswali faster.
Unajua lazima kuna lazima uengage watu more.
Because hata kuna wengine nilikuwa nauza gari nabeba maiti inaitwaje? Jamaa ananiambia tu ambulance.
Unajua hiyo ndo itakam kwa mind ya kwanza. Juu ni hosi. Hiyo ndo itakam. Ukiulizwa swali kwanza ukiwa kwa pressure, under pressure, kitu rahisi hukuwa ngumu sana. Ukaambia mtu nimekupatia dakika 2 useme kitu fulani. Unapata hizo na pia kuna zenye hazi maswali za ku keep zile za rais wa Kenya ni nani? Zile za kuengage watu.
Kuna ingine niliuliza.
Unasikia tu hiyo inakuwaga kupima watu.
Hapana, kama daktari
Unasikianga tu unajua wanakuinvite kwa hizo answer ndio. Unasikianga rais wa Kenya nani? Tia nani kutoka Kisii anasema ni Mudavadi. Ameno. Endeleeni kupiga simu kwa. Watu wanakianga hata sauti ya ng'ombe wanasema nani sijui kutoka wapi anasema hiyo ni kuku.
By the way, pia kuna swali lingine niliuliza nimekumbuka. Gynecologist ni daktari wa
Gynecologist. Si daktari wa mamboga.
Wa mamboga, si ndio? So daktari wa deki
Au hakunaga hizo hata hakunaga hata haki za wanaume.
Ah, naye amekwambia kunanga bro.
Ah, hizo vitu hazi exist.
Hako.
Haki za wanaume na
Na urology. Urology. U R U L O G U G Y.
Ah, mimi zikikamba naenda tu kwa gynecologist.
Ah.
Ningeenda Izami sijui kuna
Bado wako. Na wasee wengi hawajui by the way.
Juu watu unaweza na kusema unamwadeki. Ushai.
Ah, sijai.
Ushai.
Lakini Lakini unajua kuna ile design unaweza umwona deki ujuange tu blunder ilitoka wapi.
Ushai.
Kuna ile tu unaumango unajua tu blunder. Unajua uzuri ya nini?
Ama nijumize iko kwa hizo blunder. Maybe unajua uko na experience mimi si Ah, mimi sijui hata unaongelea nini.
Ah, hujai kwa hizo blunder? Wala.
Ah, hizo ni vitu sielewi. Niambie, nielimishe. Unaweza jipata kwa blunder.
Unaweza jipata tu kwa blunder upate tu unajua ngori tu ilitokea wapi.
Fafanua blunder ni gani?
Unaelewa? Ngori unajua ilitokea wapi? Juu unajua Ne, kiini.
Kiini. Inaitwa kiini. Kiini. Kiini cha mashida zangu.
Kiko wapi?
Ile unajua ile ya niko na mashida. Na ni mimi nimejiletea.
Maybe nilikula kitu.
Ni mimi nimejiletea.
Ni mimi nimejiletea. Unaelewa? So unaendanga tu kwa daktari tu direct.
Unamwambia
Unamwambia tu kuko hivi na hivi na hivi.
nidunge za gonorrhea.
Ai. Ai, bro.
Si ndio hizo vitu. Sasa vitu hushika watu. By the way, kitu fani sijajua ati kuna nini za wanaume. Mimi najua wanaume wanaga hata haki za wanaume.
Asini inakuanga tu magonoria, masyphilis hizo.
Hizo vitu zina exist lakini wewe unaenda kusema mama alikuokota kwa haki za wanaume. Mama akikupiga utaenda?
Eh?
Mama akikupiga utaenda kusema ulipigwa?
Anipigaje?
Akutandike. Unaenda kwa haki za wanaume.
Tutaanzia wapi? Tutaanzia wapi?
Si watu huanza. Kwa nadhani watu wapigangu.
Ah, mimi naye bro.
Wanaume wanapigwa.
Haina shida, si mimi. Wewe piga tu wanaume lakini si mimi unipige. Ai.
Sasa nikwambie kitu fani? Hao wenye wanasema wapigwi ndo wanapigwa.
Haina shida. Iko si ya mochari inaweza itoa pande.
Unaenda kwa haki za wanaume.
Eh?
Eh.
Haki za wanaume?
Unasema napigwa.
Nilitandikwa. Aje kivipi?
Napigwa.
Nilianzia wapi?
Mama anaiko ndani juu ya kukutandika.
Ama ni eh? Mimi by I mean naweza muweka ndani pia.
Okay, kiasi.
Unasema tu watu wanaokotago huku nje.
Kuna wanaokotango yes, but wale maboi wazee nimeona wakiokotwa wengi wanaokotango sasa wako under the influence.
Ah, watu wanapigwa wakiwa sober.
Sober ni ngumu sana mwanaume umlime. Sema tu ile like ile unajua kuna ile design no kuna ile design Eh?
Wacha nikwambie mkuu. Conjestina anakuchukua chukua. Conjestina anakuchukua chukua.
Chukua vizuri sana.
Anipata off guard.
No.
Proper. Wewe fanya hivi, oa tu mtu unaweza inua.
Eh?
Wewe oa tu mtu unaweza beba. Ukishausikia yeye siwezi, wachana na yeye.
Anaweza niekelea.
Mweke kwa tukesi hivi yeye na mpima pime na mdem sijui nini. Wakishapigana Huyu mwenye amewin wachana yeye. Chukua huyu mwenye anachapa.
Lakini pia huyu amewin pia uko sure bet hapa sasa, eh? Unaniget?
Hapana.
Watu hiyo watakuwa na courage.
Chukua huyu mwenye anachapa.
Sasa unataka nyi wote muwe weak.
Unaona hii time ya kudate date, wakati utaangalia tu, chukua mama nini mzurishe, enda naye PS. Unaona na PS anza kupanga formation.
Nataka
Eh? Ai. Iwezi.
Kwanza ulalo.
Hadi anapanga formation. Aje.
Na ile.
Ndio anafunga free kick bana.
Akona mogoka.
Hiyo wacha.
Wachana hao watu bana.
Ai.
Hizi ni vitu tunajiletea.
Na vile mimi napenda hao manni.
Nini?
Hao sasa.
Hapana, hizi vitu, raha hizi vitu inakuaga. Mmetulia tu na mama, mna watch game. Anakuuliza, "Ai, na kwani Rooney kwani alitoka?" Huo ndio. Unaona?
Si mwana.
Unaona? Wewe mtu anajua.
Na uko na nini?
Wewe.
Eh?
Mimi nakwambia. Hakuna knowledge hutoka wapi ya ball? Knowledge ya nini hutoka kwa
Na si kuna madem tu wadogo anajua tu mambo ya futa na wanapenda.
Ah, ah. Ni peer pressure tu. Wasichana wanafuata ball juu ya machali zao. Mi mtu wangu nimpata support team ingine. Sasa ni wa Manchester.
Ulimuingiza Man U? Mfeli tu pamoja.
Ni hana choice.
Ni mfeli tu pamoja.
Ni juu hana choice.
Mfeli tu pamoja.
Hana choice.
Mfeli tu pamoja.
Nakuambia choice hana.
Eh?
Hana.
Hiyo
Hata mtoto.
Ai, mimi.
Mtoto akini timu ingine. Labda tugawane rent.
Lakini mimi tuko Aston Villa pia.
Mi labda tugawane rent.
Walai.
Mi mzalea mtoto wa Arsenal kwangu. Labda caretaker akiknock na anatoka kumwambia ni kubaya. Ama yeye anashughulikia chakula, mi nyumba. Ashanionyesha ni mtu mkubwa.
Kwani Arsenal alikufanyia nini?
Kuna nini, marafiki zetu tu.
Umechukua personal sana la Arsenal.
Marafiki zetu.
So umesema mtu akitaka branding ya kitu pia na printing Quality safi, unafanyia shughuli.
Quality safi.
So namba yako ya simu utapatikana kivipi, bro?
Wataandika?
Si wataandika, kwani si useme?
0710.
Si mimi niambia huko, si kuko na mic.
0710 532 598. 0710 532 598.
Kijana mwenye kazi safi. Ujijo. JJ.
90.
90.
Extra time ikibidi. Pena ikitakikana.
Mbwembwe.
Mbwembwe 90.
Ai. Ndio hiyo sasa mmejionea.
Ni kitu safi.
So until next time, tukienda tena street for next week. Recap. Tutapatana ama vipi?
Si ndio?
Msee, you can follow us on Facebook.
Runda iko na street.
Runda. Iko na?
Tuingie street za Runda.
Na tutaingia. Follow us on Facebook, Twitter, YouTube.
Kila mahali.
Tafadhali. But don't follow us on you mochari.
Situfuate.
Oh, usitufuate mochari.
Hatuko OnlyFans?
Ah. But